Manda, mimi wasiwasi wangu Fadlu anawezaje kuiondoa hii hatari ambayo Al Ahli Tripoli wanayo? Yaani anatakiwa kuja vipi? Kwa sababu alikuja kivingine lakini ikamlazimu kwenda kuzuia. Itakuwaje kama watakuja kama vile? Anatakiwa kuja vipi?
No, nadhani Simba wao wanatakiwa kushambulia tu. Yani hakuna compromise kwamba eti tusubiri sijui tupaki basi sijui tusubiri kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Haiwezi kuwa na msaada kwao kwa sababu watakuwa wanajiweka katika risk. Kawaida kwa mpira unavyochezwa hasa hapa barani Afrika, timu za North Africa huwa zina tabia moja, unless labda wana uhakika kwamba wao ni timu bora sana kama unavyoona Raja ama Ahli ama Zamalek, lakini mara nyingi huwa wana kawaida ya kuwa na tahadhari kubwa sana ugenini. Of course Tripoli hawajapata goli, lakini trust me, watakapokuja hapa game plan yao ya kwanza itakuwa ni kuwasubiri Simba, ku counter attack na kutumia set pieces. Na mimi moja kati ya maeneo ambayo nayahofia sana ni eneo la set pieces kwa sababu ni moja kati ya maeneo ya udhaifu kwa timu zetu. Kwa hivyo kwa Simba wao wanatakiwa kushambulia tu. Of course game inaweza ikaisha kwa hata hawa jamaa wa Libya kupata goli, lakini as long as Simba wanahakikisha kwamba wamewa outscore, hiyo itakuwa haina shida.
Wamefunga zaidi.
Nasema hivyo kwa sababu mechi ya mwanzoni imeisha bila bila. Sasa hii ni mechi mpya ambayo
Ilikuwa ni bila bila, lakini pia on target zilikuwa za kuotea.
si ndio hicho nachokisema. Kwa hiyo Simba hapa wanatakiwa cha kwanza kabisa washambulie toka mwanzoni, yani toka dakika ya kwanza waonyeshe intention, isiwe ile game ambayo mnaogopana labda kwa sababu hawa ni timu kutoka North Africa and what not. Simba lazima wahakikishe kwamba wanaitumia home ground advantage. Kelele za mashabiki lazima ziwe nyingi, na kama nilivyosema mwanzoni, tunawakumbusha Simba wao hawajafaidi bado goli la mama.
Ndio.
Kwa hivyo wahakikishe wanalifaidi kwa ushindi, kwa sababu unajua mechi inaweza ikaisha 3-3, kwamba mmepata hela lakini
Sipate chochote.
Magoli matatu
hakuna faida yoyote kwamba mmetolewa. Kwa hiyo
Kama nakumbuka vizuri goli lilikuwa ni mpaka mshinde.
mpaka mshinde.
Ushindi. Yeah. Kwa hiyo 3-3 huwezi kupata.
Mpaka mshinde. Yaani wakiwa 3-3 hamna hela.
mkitoka sare hakuna.
Na hata
Hamna hela.
Hata ukifungwa
5-5.
Kwa hivyo wahakikishe kwamba wanashinda, na tulizungumza kwa utani pia kwamba kuwe na goli kwa ajili ya clean
Labda muonee huruma.
Clean sheet, yes.
sheet pia, kwa sababu itakuwa ni muhimu au keep clean sheet. Lakini all in all, lugha kutoka kwa Fadlu Davids lazima iwe moja kwamba guys, tunahitaji kushambulia. Yani of course tunajua kwamba inaweza ikatokea wao wakapata goli.
Yeah.
Hiyo
Isitotoa mchezo.
isitupe hofu. Hata ikitokea wao ndio wameanza kufunga, tusiondoke katika plani yetu ambayo ni kuhakikisha kwamba tuna
Yes.
pata ushindi.
outscore.
Okay, Boimanda, licha ya kwamba wewe ni afisa habari wa ligi lakini huku pia wewe unahusika. Hivi huwa mnapata ugumu kiasi gani kwenye hizi mechi za kimataifa hususan zile zinazochezwa nyumbani?
Ugumu ni kwa sababu timu yetu inakuwa iko hapa, inahitaji kupata matokeo, lakini sisi kama bodi ya ligi mara nyingi tumekuwa tukishirikishwa na TFF ambao huwa ndio wanaandaa huu mchezo, lakini mara kadhaa wamekuwa wakihitaji maafisa kadhaa kutoka bodi ya ligi kwa maana kwa ajili ya kuandaa mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna nyakati unakuta afisa habari wa bodi ya ligi ambaye kimsingi kwenye mchezo huo anatakiwa kuwa shabiki tu wa timu ya nyumbani, lakini sasa unapewa jukumu la kusimama kama afisa pale, kwa hiyo kidogo unakuwa mtihani. Lakini niseme tu kwamba kwa asilimia kubwa sisi tunakuwa kwenye upande wa timu ya nyumbani na kwamba kila kinachowezekana kufanyika na ambacho hakivunji taratibu za mchezo, ambacho hakivunji kanuni za michuano husika, tunaweza kukifanya ili mradi timu yetu ifanye vizuri, kwa sababu ni pride kwetu pia.
Okay. Kinafanyika. Sawa, tutarejea hapo kwenye michezo ya ligi kuu ambayo imeendelea na ligi kuu kwa ujumla, lakini DJ Wine TZ wa Kizuiani nimpongeze brother Boimanda kwa kuanzisha tuzo za ligi. Na kuhusu kesho uwepo wa tajiri GSM Zanzibar, CE watachapika vibaya mno, zikipungua ni milioni 30. Aisha Mwanyilu yuko pamoja na sisi. Idi Adam anasema nakubali brother Evans unapiga nondo za maana. Sadiki Vita yuko hapa, Big Ten Gwemela, lakini pia Isa Hussein anasema Joga Bonito ni show namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Asante kwa maoni yako hayo. Andrew Eric, standard waliojiwekea Yanga inafanya Yanga wawe wanashindana na Yanga wenyewe. Lucas Lulu, oho, nataka t-shirt mama we. Haya, tutajua cha kufanya, lakini mwisho wa siku sisi bado tuko hapa na tunaendelea mpaka pale majira ya saa 5 kamili usiku ambapo tutakuwa tunahitimisha Joga Bonito. Lakini tumezungumza hapa michezo miwili ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia Confederation na mashirikisho kwa lugha ya kwetu ambayo inawahusu klabu za Simba na Yanga kama ambavyo umeweza kutusikia. Lakini muda si mrefu tutakuja kuangazia hapa michezo ya ligi kuu. Lakini kwenye michezo hii ya ligi kuu ama kwenye ligi kuu kwa ujumla, leo kuna michezo ambayo imechezwa na tumewashuhudia Fountain Gate wakiendelea kuwa wababe kwa siku hii ya leo, ambapo wamepata ushindi wa mabao 2-1, I mean 3-1 dhidi ya Tabora. Tabora mambo yamekuwa sio rafiki, lakini tutajua hapo baadaye tutakapokuwa tunazungumza juu ya mchezo huu. Na kwa upande wa Fountain Gate, licha ya kwamba ilikuwa inachukuliwa kikawaida kawaida pengine na baadhi ya watu, mambo yamekuwa rafiki. Championship ambayo pia leo imeendelea, Mtibwa nao walikuwa uwanjani wamecheza dhidi ya Ken Gold. Tutaangazia huko nako mambo yapoje. Lakini kwenye ligi kuu kama ambavyo nimekuambia siku ya leo, mchezo ambao umechezwa ni kati ya Tabora wakiwa nyumbani dhidi ya Fountain Gate, na Tabora wamekubali kichapo nyumbani cha mabao 3-1 na mabao yakifungwa na Salum Kihimbwa dakika 27 kwa mkwaju wa penalty, lakini William Edgar alifunga mabao mawili, moja dakika 37 na jingine dakika 90.
Dakika 90.
Yakuba Somi yeye alifunga bao la Tabora dakika ya 77, lakini zaidi ni Heritia Makambo Ebeneza ambaye alikosa mkwaju wa penalty ambao alikuwa amepata, pengine ingeweza kuwa 2-2, lakini mambo hayakuwa rafiki kwa upande wake. Na baada ya matokeo haya sasa msimamo unakuwa kama ifuatavyo. Singida Black Stars wanaendelea kuongoza wakiwa wamecheza michezo minne, wana alama 12. Fountain Gate wako katika nafasi ya pili, michezo mitano, wana alama 10. Mashujaa wako nafasi ya tatu, wamecheza michezo mitatu, wana alama 7. Tabora United wako nafasi ya 4, wamecheza michezo mitano, wana alama 7. Lakini Simba wako nafasi ya 5, wamecheza michezo miwili, wana alama 6. Azam wako nafasi ya 6, wamecheza michezo mitatu, wana alama 5. Dodoma katika nafasi ya 7 wakiwa wamecheza michezo minne, wana alama 5. Kagera wako nafasi ya 8, wamecheza michezo mitano, wana alama 4. KMC wako nafasi ya 9, wamecheza michezo minne, wana alama 4. Young Africans wako nafasi ya 10, wamecheza mchezo mmoja, wana alama 3. Tanzania Prisons nafasi ya 11, michezo mitatu, alama 3. Pamba Jiji nafasi ya 12, michezo minne, alama 3. Namungo wako nafasi ya 13, michezo minne, alama 3, wakati JKT Tanzania wako nafasi ya 14, michezo miwili, alama 2. Coastal Union nafasi ya 15, michezo mitatu, alama 1, na Ken Gold wako katika nafasi ya 16 ambapo wamecheza michezo minne na hawana alama hata moja. Manake ni kwamba hawana sare wala hawajashinda mchezo yoyote, wamefungwa michezo yote. Kuna moja nimeona ametuandikia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, kasema muulize Boimanda kwamba hawa Ken Gold wamekuja ligi kuu kutalii ama na mimi nimewasilisha swali kama ambavyo nimeliona, lakini
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.